Haleluya, haleluya. Ninamshukuru Mungu ambaye amenipatia nafasi nyingine tena. Mtu wa Mungu ambaye unafuatilia mafundisho ya neno la Mungu kupitia sehemu mbalimbali ambako unasikia ujumbe huu, iwe kwa njia ya mtandao, iwe kwa namna yoyote. Niseme Mungu aendelee kukubariki, Mungu aendelee kukusaidia. Basi wakati huu ambao tunaenda kuanza kipindi hiki tena, ambao tunaenda kujifunza kuhusiana na manabii wa uongo, na leo tutakuwa tunapitia kuhusiana na tabia za manabii wa uongo. Twende tukamshukuru Mungu. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya wakati huu ambao tunaenda kwenye kipindi kingine kabisa cha kujifunza neno lako, na mtu huyu ambaye umemwandaa kwa ajili ya kusikia mafunzo haya, ukambariki, ukamsaidie apate kuelewa mafundisho haya sawa sana mapenzi yako, kwa utukufu wa jina lako, amen. Mtu wa Mungu, leo tunaendelea kujifunza kuhusiana na manabii wa uongo. Kipindi ambacho kimepita, sehemu ya pili ya manabii wa uongo tulijifunza, nilitoa utangulizi kuhusiana na manabii wa uongo, lakini sasa hivi tunaenda kuanza kuhusiana na tabia ya manabii wa uongo. Twende pamoja, utaendelea kujifunza kuhusiana na manabii wa uongo. Moja ya tabia ya manabii wa uongo, hawa hutoa unabii unaotokana na miungu yao. Hutoa unabii kutokana na miungu yao. Na hapa inategemeana na nabii ame be connected from where, yani ameunganishwa kutoka wapi. Inategemeana. Kuna wengine ambao wameunganishwa moja kwa moja kutoka kuzimu, na wengine wameunganishwa na waganga, na wengine wameunganishwa na wachawi. Wengine wanaenda kuchukua nguvu zao za miungu kutoka kwa waganga, wengine wanaenda kuzimu moja kwa moja, na hapo inategemeana na sadaka ambayo kila mmoja mmoja ambayo ameitoa. Twende tukaangalie maandiko kitabu cha Yeremia sura ya 2 kuanzia mstari ule wa 7 mpaka ule wa 9. Neno la Mungu linasema, nami nikawatia katika nchi ya shibe, mpate kula matunda yake na mema yake. Lakini ninyi mlipoingia katika nchi ile, mliitia unajisi kwa nchi yangu, na urithi wangu mliufanya kuwa chukizo. Makuhani hawakusema, yuko wapi Bwana? Wala wanasheria hawakunijua. Wachungaji nao waliniasi, nao manabii walitoa unabii kwa Baali, wakafuata mambo yasiyofaidia kitu. Basi kwa ajili ya hayo nitateta nanyi, asema Bwana, nami nitateta na watoto na watoto wenu. Sasa unasikia hapa maneno ya Mungu yanavyosema kuhusiana na watumishi wa Mungu, taifa la Israeli ambalo Mungu alitoa katika nchi ya Misri akaipeleka katika nchi ya ahadi, yani nchi ya Kanani, ambako ni mahala ambako Mungu alikuwa amepaandaa kwa ajili ya taifa hilo. Na maandiko yanasema kwamba kule kulikuwa na vinono, kulikuwa na vitu vizuri. Sasa walipofika kule wakajisahau. Baadaye ya kuendelea kufanya utumishi ambao Mungu alikuwa ameweka ndani yao, wakaanza wakamsahau Mungu kwa sababu ya shibe labda na mambo mengine. Sasa tunaona hapa wachungaji walimsahau Mungu, makuhani wakamsahau Mungu, mpaka manabii sasa baada ya kutoa unabii kwa Mungu wa kweli wakaanza kutoa unabii kwa miungu ya Baali, miungu ya Baali, miungu ya Wakanani, miungu ya Baali, wakaanza kutoa unabii kwa miungu ya Baali. Sasa nimesema kwamba hawa manabii wa uongo wanatoa unabii unaotokana na miungu, kwa sababu wengine huwa wana muunganiko, wanakuwa na muunganiko na kuzimu, wengine wanakuwa na muunganiko na waganga. Tumeshuhudia wapo manabii wengi wanaenda kuchukua uganga na waganga, kwa sababu mimi ni mhubiri wa Injili. Mimi ni mhubiri wa Injili mtaani, mjini na vijijini, ninafahamu kwa sababu tumekuwa tukikutana na waganga wanasema mtumishi fulani anakuja kuchukua nguvu hapa, kuna mtumishi fulani anakuja kuchukua nguvu hapa. Kwa hiyo tumekutana na hivyo vitu. Kwa hiyo wapo wengi sana, wengi sana wanaenda kwa waganga, wanaenda kuzimu, wanatoa makafara ili wapate nguvu, nguvu za giza.
Na hiyo zinafanya kazi namna gani? Kwa sababu watu wanaamini kwa kuona. Nimesema kwenye kipindi ambacho kimepita, nimesema kwamba watu wanaamini kwa kuona. Kwa hiyo wakiona watu kuna miujiza ambayo inakuwa inafanyika, watu wanaamini. Watu wakiona miujiza ikiwa inafanyika, watu wanaamini kwamba huyu ni Mungu. Sasa kuanzia leo nikwambie hivi, sio kila miujiza ambayo unaiona kwenye macho yako haya ya damu na nyama kwamba ni miujiza ambayo imetoka kwa Mungu. Miujiza mingine ni ya shetani, na lengo la shetani ni kutaka kukuaminisha wewe uamini, halafu achote moyo wako. Akishachota moyo wako, basi na moyo wako na wewe mwenyewe anakuunganisha na ile madhabahu au anakuunganisha na ile miungu ambayo yeye mwenyewe anaitumikia. Yeye mwenyewe anaitumikia. Kwa hiyo kuna watu walishaunganishwa na mizimu bila kujua, walishaunganishwa na miungu ya kiganga bila kujua. Kwa sababu gani? Kwa sababu kule ambako huyo mtumishi au nabii wa uongo anapoenda kuchukua nguvu za kiganga, kule anapoenda kuchukua, lazima kuna agano ambalo linafanyika, na agano ambalo linafanyika lazima liwe damu ya mtu. Kwa hiyo kuna kuwepo na uhusiano. Kwa hiyo wewe nabii wa uongo akishachota moyo wako, basi na wewe unakuwa umeunganika kule kuzimu. Unakuwa umeunganika kule kuzimu, au unakuwa umeunganika kule kwa waganga, na waganga ni maajenti wa shetani. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukuambia, wapo manabii wa uongo, wapo manabii wa uongo, wapo manabii wa uongo na wanatoa unabii ambao umetokana na miungu yao. Wana mapepo, wana mashetani. Yale mashetani ndio ambayo yanamwambia kuhusiana na maisha yako. Kwa hiyo akianza kukuambia maisha yako, na wewe unafikiri kwamba ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Anaanza kukuambia jana ulipita mahali fulani na fulani, jana uligombana na mtu fulani, jana ulipita mahali fulani, ni kweli? Na wewe unasema ni kweli. Ngoja nikwambie, hakuna nabii wa Mungu atakayekuambia stori za namna hiyo. Hakuna nabii wa Mungu atakayekuambia stori za namna hiyo. Nabii wa Mungu anakuletea ujumbe wa Mungu. Mungu amesema hivi, na anatoa suluhisho ya jambo. Na mara nyingi nishakwambia hapo nyuma kwamba mara nyingi ujumbe ambao mtumishi wa Mungu anauleta kwako, nabii wa Mungu anauleta kwako, lazima uwe wa kwanza, ujumbe wa kwanza lazima uambiwe makosa yako, alafu cha pili upewe solution. Lazima kupatia solution ya tatizo ulilonalo, solution ya dhambi, solution lazima upewe solution, lazima upewe njia. Mtumishi wa Mungu anakupatia njia ya kutatua tatizo ulilonalo. Hakuletea miujiza tu. Anakuletea njia, anakuambia ndugu yangu, pamoja na tatizo ulilonalo, chanzo chake ni dhambi hii, ni dhambi hii, ni dhambi hii, ni dhambi hii. Na kwa sababu manabii wa uongo hawakemei dhambi na hawafundishi watu namna ya kuepukana na dhambi, na hilo halipo. Kwa hiyo ndio maana watu wanaendelea kuvutiwa na mtindo wa namna hiyo, kwa sababu watu wanataka kubembelezwa, wasiambiwe makosa yao. Na kuambia, ukiona mahali popote mtumishi anahubiri, anafundisha, iwe kanisa lolote, mahali popote, kama hawakemei dhambi, nasema kama hawakemei dhambi, hapo hakuna Mungu. Kimbia, toroka, hapo hakuna Mungu. Mahali ambapo kuna Mungu lazima dhambi ikemewe na lazima uovu uwekwe wazi. Kama uovu hauwekwi wazi, ujue hapo hakuna Mungu. Kimbia, nakwambia kimbia, hapo hakuna Mungu. Kama watu wanakuambia kwamba oh, chukua mafuta ya upako, chukua maji ya upako, utapona nini na nini, hakwambii namna ya kuepukana na dhambi. Ninakwambia hivi, kimbia hapo. Aliyetawala hapo au kilichotawala hapo sio Mungu, bali ni miungu, ni mashetani yametawala mahali hapo. Na ndio maana huambiwi kwa habari ya kuachana na dhambi. Na ukiona mahali popote hawawaambii habari ya kuachana na dhambi, ujue msimamizi wa eneo hilo au kiongozi wa eneo hilo au mchungaji au nabii wa eneo hilo, ujue ya kwamba nabii huyo au mchungaji huyo kuna mambo anayoyafanya kwa siri ya giza. Narudia, ukiona mchungaji au kanisa lolote au mahali popote ambapo kunafanyika ibada hawakemei dhambi. Ukiona nabii yoyote ambaye hakemei dhambi, ujue huyo ni nabii wa uongo, ni nabii wa uongo. Na kilichotawala hapo sio Mungu, bali ni miungu ambayo imetawala mahali hapo. Kwa hiyo ukiona mazingira namna hiyo, kimbia, toroka, kimbia. La sivyo ile nguvu ya giza ambayo imetawala mahali pale itakuvaa na wewe, halafu nao utaishtukia umeshaunganika katika mkumbo huo huo wa kwenda kuzimu. Wapo manabii wengi wa uongo na wanatoa unabii kwa miungu, wanapewa unabii kwa miungu, wanapewa unabii na miungu ili watoe kwako unabii, unabii ambao unatoa kwa miungu. Na ndio maana ukienda kwa nabii wa uongo hauwezi kufanyiwa maombi bure bure. Narudia, ukienda kwa nabii wa uongo hauwezi ukafanyiwa maombi bure bure. Lazima kuna vitu ambavyo utatoa au kuna vitu ambavyo utapewa. Ukienda kwa nabii wa uongo utaambiwa utoe pesa ili uombewe. Utaambiwa ununue mafuta, utaambiwa ununue kitu chenye nguvu za Mungu ili upate uponyaji. Na hakuna andiko la namna hiyo. Tutaangalia hapo mbele utaelewa vizuri. Hakuna andiko la namna hiyo. Hapo nyuma niliwaambia hivi, Yesu ni mwenye huruma. Yesu anasema kwamba nalikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele. Hakusema amekuja kutuuzia uzima. Yesu hakuuza uzima. Na wala Yesu hakuwahi kutengeneza mradi wa kuuza vitu kwamba vina nguvu zake, kwamba akatengeneza mradi wa nguo au wa vitambaa au wa chumvi au wa maji au mafuta akiwauzia watu. Yesu hakufanya hivyo kwamba Yesu aanze kuwauzia watu mafuta, aanze kuwauzia nini. Hakutengeneza miradi hiyo. Huo ni upuuzi wa shetani. Ninawaambia hivi ndugu zangu, msije mkadanganyika. Yesu alileta uzima bure bila gharama yoyote yoyote. Yesu yaani uzima wake ni bure. Ndio maana anasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wanadamu wanahitaji kupumzishwa, na mizigo mikubwa ambayo wanadamu wanayo ni mizigo ya moyoni, sio mizigo ya mwilini. Mizigo mikubwa ambayo wanadamu wanayo ni mizigo ya moyoni, sio mizigo ya mwilini. Kwa hiyo ndio maana Yesu alichokuja kushughulika nacho kwanza, alikuja kushughulika na roho ya mtu. Ndio maana anasema kwamba alikuja kutafuta kile kilichopotea. Alikuja kuokoa roho za watu. Yaani lengo kubwa la Yesu hakuja kuponya miili ya watu, alikuja kuponya roho za watu. Narudia, lengo kubwa la Yesu na kuja duniani hakuja kuponya miili ya watu. Hii miili, hii miili kama ni kufa itakufa tu. Ukiona umeumwa ukapona, ujue ni bonus umepewa ya kuishi, umeongezewa siku. Lakini kufa kuko pale pale. Kwa Yesu alikuja kwa ajili ya roho za watu. Na hicho ndicho ambacho tunategemea kwa nabii wa kweli wa Mungu. Lazima ashughulikie na roho za watu, zisitende dhambi, ziishi maisha ya kumpendeza Yesu. Hayo mambo mengine ni ziada. Roho ya mtu kisha pona, uzima unakuja automatically. Acheni kudanganya watu, manabii wa uongo. Nasema acheni kudanganya watu. Acheni kutumia nguvu za giza ili muonekane mnafanya miujiza wengi, ili mpate watu wengi. Acheni. Msipoacha, Shauri yenu, kiboko cha Mungu kinawasubiri. Lazima Mungu atateta na ninyi. Mungu atateta na ninyi. Mteule wa Mungu, kaa macho, kaa macho. Manabii wengi wa uongo wanatumia nguvu za giza, wameenda kuzimu, na wengine wanaenda kwa waganga na wachawi ili wapate mauzauza ya kichawi na kiganga. Ukienda kwa mganga lazima utoe, kama ni kuku unatoa, kama ni pesa unatoa. Unatoa pesa, sio kwa kupenda, ni kwa lazima. Sio kwa kupenda, ni kwa lazima. Unatoa pesa, na inawezekana akakuitisha mnyama kwa ajili ya kutoa damu, kwa ajili ya kutoa kafara. Na baada ya hapo anakupatia hirizi ya kutembea nayo na madawa ya kutumia. Ukienda kwa nabii wa uongo hakuachi hivi hivi, kwa sababu masharti haya wayapata kwa mganga wake au kwa miungu yake. Lazima na yeye kama alivyopewa maelekezo atakwambia ununue kitu fulani kwamba kina nguvu za Mungu. Haujui wewe kakinenea kile kitu kakinenea nini, au haujui yale maji aliyokupatia kayanenea nini, haujui yale maji aliyokuuzia kayanenea nini, haujui yale mafuta aliyokuuzia kayanenea nini. Ile ni hirizi kama hujui. Na ndio maana unaambiwa ukifika pale nyumbani uzungushie nyumba ambayo unalala. Ukitaka kuoga uoge yale maji na ulinzi. Ukitaka kulala upake yale mafuta kwamba na ulinzi. Hiyo ni hirizi, sio ulinzi. Neno la Mungu linasema hivi, tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Neno la Mungu halisemi kwamba tunalindwa na maji au tunalindwa na mafuta. No. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Acha kutepeliwa. Maji hayawezi kumlinda mtu, mafuta hayawezi kumlinda mtu, wala chumvi haiwezi kumlinda mtu, nguo haiwezi kumlinda mtu. Kinachomlinda mtu ni vile ambavyo amejikonekti yeye na Mungu. Mungu mwenyewe ndiye anayemlinda mtu. Ndio maana nakwambia hivi, unatakiwa uliamini neno na ulifahamu neno, ulielewe. Usio unatembea na maji, kichupa cha mafuta. Nimekuta watu wako barabarani wanatembea na vichupa vya mafuta. Kwenye mikoba, wamama wanatembea na vichupa vya mafuta wakisema ni mafuta ya upako, viko kwenye mikoba. Hizo ni hirizi ambazo unatembea nazo. Nasema hizo ni hirizi. Hayo maji unayotembea nayo ukisema kwamba ni maji yenye upako, hizo ni hirizi. Hayo mafuta ambayo unatembea ukisema kwamba ni mafuta yenye upako, hizo ni hirizi. Na hizo imetoka kule kwa miungu ambayo inaabudiwa na yule aliyekupatia hivyo vitu. Mungu akusaidie, Mungu akuwezeshe, Mungu akutie nguvu, mtu wa Mungu. Kufikia hapo kwa leo, ngoja niishie hapo. Tutaendelea na kipindi kingine, tutaendelea na sifa nyingine ya manabii wa uongo. Nikutakia wakati mwema, ngoja nikuombee na nikutakie baraka. Mungu Mwenyezi, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa ajili ya ndugu huyu ambaye amesikia neno lako. Ninamweka mikononi mwako, ukamlinde na kumsaidia, ukamtawale na kumuongoza. Baraka zako za rohoni na za mwilini zikaendelee kuwa juu yake, ukamsaidie akaendelee kujua na kufahamu ukweli wa neno lako, ili Bwana hata siku ile ya mwisho Bwana na yeye awe miongoni mwa wale watakaonyakuliwa kwa utukufu wa jina lako, na umeshukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Bye.